Also known as Walker, Paul Walker. And my message to the people of this country is simple. We are not Kikuyus, we are not Luos, we are not Kalenjins, we are not Luhyas, we are not Masais. Right now, we are all suffering. And the issue that has plunged the nation into this kind of suffering is nothing less than poor leadership. The corruption you see people talking about today in our country is as a result of poor leadership. The corruption you see that people are now, the likes of Kina Aden Duale, some oxymoron, have the audacity to go at a place called Balambala and tell the nation that 2027 will be like 207 is as a result of poor leadership, where politicians and leaders believe their tongues are weapon to demonize, to criticize, to condemn, and most probably annihilate, if possible, those who do not agree with their political opinion. President William Ruto brags a lot about how he is a man with experience. President William Ruto chest thumps a lot that he served as a member of parliament. He served as a cabinet secretary, a deputy president, and now a president. But the truth of the matter is President William Ruto is now reducing this country into the tribal conversation we had in the year 2007, where they were preaching the politics of 42 against 1. We want to tell President William Ruto and his advisor Raila Odinga and his experts Kina John Mbadi, Opondo Kaluma, people who think demonizing Kikuyu is a national affair. It is not about the Kikuyus, it is about this nation. Rigathi Gachagua was the duly elected deputy president of the Republic of Kenya. They parted ways and he went peacefully. Right now, Rigathi Gachagua has joined other Kenyans. The people from Narok are not Kikuyus. The people from Kisii are not Kikuyus. I am not a Kikuyu, I am Luo from Siaya County. But I believe as a nation, we are going in the wrong direction. And for us to save this nation, number one, we must acknowledge that we have a problem. And the problem we have in this country is poor leadership, starting from President William Ruto to that corrupt MCA or area chief in the village. President William Ruto cannot win the war against corruption because he himself is a beneficiary of corruption in this country. President William Ruto cannot call the parliament corrupt because he himself funded and bribed the members of parliament to impeach Rigathi Gachagua. President William Ruto cannot talk about corruption in this country because even the traffic police officers along our highways under Kipchumba Murkomen are corrupt and rotten to the core. President William Ruto is the definition and epitome of corruption in this country. He has no audacity to lecture us matters corruption. Therefore, fellow Kenyans, it is upon Luos, Kikuyus, Luhyas, Kalenjins to unite and shun this demon of tribalism. 2027 will not be an election. 2027 will be a political exorcism from President William Ruto to that incompetent MCA in the village. One term. It is a political exorcism. All we want come 2027 is one free, fair, credible, transparent election that reflects the will of the Kenyan people. In a free and fair election, President William Ruto is going to lose today if elections are to be held tomorrow. Thank you, wonderful people. One term.
It is not all about Kikuyus. It is not all about Kikuyus. Mimi nimewaletea hii video maana kuna video nimeweka hapo ya kwanza and somebody asked me, mbona mnasema Rigathi anafaa kukaribishwa na Wakenya ili yale tunasikia ni Wakikuyu peke yao wanaimba? Very good question. But I can tell you here, unapoangalia hiyo hali, unaposikiliza, not only Kikuyus are here to welcome Gachagua. Watu wote Wamasai wamekuwa hapa na wamelala hapa wengine. Kenyans are tired. Mimi niliwaambia hata ukiangalia from the look around, yani wewe uangalie angalie tu kile chenye kinaendelea, kile ambacho ukiona unaona tu kidole kimeinuliwa hivi, na unajua kweli Wakenya wamechoka. Wakenya wamechoka. Hii siasa yenye iko hapa imewachoza na kuwakera Wakenya. Mambo ya corruption, mambo ya killings, mambo ya abduction na mambo mingi sana ambayo yameendelea, wewe umeyaona, kila mtu ameyaona, we have experienced that. Ni mambo ambayo yamefanya Wakenya wamekasirika.
Ukumbuke wakati tulimpigia Ruto kura, watu walimpigia wengi sana. Hata wenye walimpigia walikuwa mstari wa mbele kumtetea, saa hii hawako na yeye, wamesongea nyuma. Tulimuona kama mtu mwenye anaweza akafight even corruption kulingana na vile alikuwa anazungumza, lakini saa hii huyo jamaa anaongea ukweli. There is no way William Ruto anaweza akapigana na corruption. Huwezi ukapigana na wewe mwenyewe. You cannot. Eti upigana na wewe mwenyewe. How? Sasa anapigana na bunge. Eti they are corrupt. Na yeye? Hey, boriti ndani ya jicho la mwenzako, lakini kibanzi unakiona, boriti kwako hulioni. Hey, my people, tuendelee.
One term. Kipchumba Murkomen said ya kwamba yeye ako tayari kushika Rigathi Gachagua akifika hapa airport. Sasa mimi nataka kuambia Kipchumba Murkomen, ndege ya Rigathi Gachagua bado haijafika, imebaki karibu lisadi moja ama na nusu hivi ndio hiyo ndege ifike. Kabla ushike Rigathi Gachagua, hawa watu wote unaona hapa na wale wamefungiwa huko nje ya gate si wafuasi wa Rigathi Gachagua, si supporters wa Rigathi Gachagua, si followers wa Rigathi Gachagua, ni watu wanapenda hii nchi na wanasema kabla ushike Rigathi Gachagua, ya kwanza tushike sisi. Ya pili tunataka kuambia Kipchumba Murkomen, kama kusema ukweli ndani ya Kenya ama nje ya Kenya ni hatia na ni kuvunja sheria, atashika Wakenya wengi sana, atashika Wajaluo wengi sana, atashika Wakisii wengi sana, atashika Waluhya wengi sana, atashika Wakikuyu wengi sana. Hii Kenya ni nchi yetu, na mimi kama kijana mdogo sitaki kesho ikifika mtoto wangu akuje aribi nchi yenye iliharibiwa na watu wenye hawapendi nchi, wanapenda matumbo yao na mafuko yao kama Raila Odinga na kina Kipchumba Murkomen. So Rigathi Gachagua anakuja, tutamchukua. Akisema tumpeleke kwa ofisi, tuko tayari, tutampeleka kwa ofisi. Akisema tumpeleke kwake Karen, tutampeleka Karen. Akisema tunaenda Wamunyoro, tutaenda Wamunyoro. Akisema tulale, tuko wengi, tutalala hata hatuna wasiwasi. Na akituambia turudi nyumbani, tutarudi. Lakini hiyo kenye Murkomen anapika, hakuna shida, tutaongeza chumvi na tuwekee pilipili na tutaikula na yeye. Si Rigathi Gachagua alisema, hata David Ochieng mbunge wa Ugenya. Yes. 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 Corruption, ufisadi is an economic activity in Kenya. Rais William Ruto mwenyewe anakula ufisadi, anakunywa ufisadi, analala ufisadi na anafanya ufisadi kwa hii Kenya. Sasa utachukuaje umbu? How will you take mosquitoes? Ati mosquitoes itengeneze komiti ya kupigana na malaria. President William Ruto atatengeneza aje ati a multi agency team ya kupigana na ufisadi, na yeye mwenyewe ni mfisadi, yeye mwenyewe ndiye anapeleka ufisadi kwa parliament na kwa cabinet yetu. Sasa solution ama dawa ya kupigana na ufisadi kwa hii Kenya yetu ni moja. William Ruto, maliza uende. William Ruto, 2027 ikifika tusisumbuane na wewe. Weka katiba yetu chini yenye hauiheshimu, weka kesi yetu chini, ni sisi tulikupatia, wacha tupatie ule rais mwingine mwenye atakuja kusikiza Wakenya. One term, maliza uende. Ruto, maliza uende. Kuna mambo ingine.
Niongee. Mimi sishiki mic.
Ndio maana nikasema huwezi ukapigana na wewe mwenyewe, huwezi ukajipigana na wewe, huwezi. Kama mimi venye niko hapa Aquila, nitawezaje kuanza kujipigana na mimi mwenyewe? Yaani mimi najipigana mimi mwenyewe? Huwezi. So if you want to fight corruption, somebody else can, but not William Ruto.